Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran.
Naam.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu.
Amin.
Ndugu zangu,
Naam.
leo tutakwenda kutazama katika ilmu al-ahya, kwa maana ilmu ya biolojia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema hivi: sabbih hisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Tunakwenda sawa hapo? Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsiri ya Qur'an, tulipofika katika aya hii inayosema sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, hapa mashekh zetu akatuambia tuweke mstari, tuanze na rumuzu al-ilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu katika maeneo haya. Aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo wa hali ya juu kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Litakase jina lake. Vipi unalitakasa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anataka ulitakase jina lake kwa kujua maalumati kupitia viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema alladhi, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa fasawa, ameumba viumbe wote na kila kiumbe akawekwa katika utaratibu wake sawa sawa na namna alivyo kiumbe huyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mazingira kama haya, mashekh zetu wakatuambia hapa kuna kitu kinachoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana alama za uwepo wa ilmu katika mazingira kama hayo. Ndipo akatuambia kuna vitu vinavyoitwa ilmu al-ahya, kwa maana ilmu ya biolojia ikielezea maisha ya viumbe hai biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo. Mashekhe zetu wakatuambia yahtasu ilmu al-ahya, wakiichambua ile aya alladhi khalaqa fasawa, wakasema hapa kuna ilmu ya biolojia, na kisha wakasema yahtasu ilmu al-ahyai al-juz'i, imehusishwa ilmu ya biolojia Katika sehemu ifuatayo, bidirasati lahya, ikiwa lengo la msingi ni darsa maalum kwa ajili ya kuwajua viumbe hai, shida zao, matatizo yao, namna walivyoumbwa na nini ndiyo nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Naam. Tena ala almustawa aljuz'i, inatakiwa kuwajua viumbe hai katika mustawa wa juz'i. Tukisema mustawa wa juz'i, maana yake ni kutambua sehemu moja moja ya hao viumbe walio hai. Kwa mfano, kiumbe hai mwanadamu. Wapo watu wamesoma ilmu ya biolojia, wakasoma pia al-ahyaul kimyai, kwa maana biochemistry wakaisoma. Katika mazingira kama hayo, wapo baadhi ya watu wamesoma sehemu fulani tu ya mwili wa mwanadamu. Kuna watu wao ni maspecialist wa moyo, wao wameusomea moyo wa huyu mwanadamu, una mishipa mingapi? Moyo wa mwanadamu una valvu ngapi? Vipi unavyosukuma damu? Moyo wa mwanadamu ukitanuka unakuwaje? Da aghrad zake, viashiria vyake vinakuwaje? Hii ndiyo inaitwa ala almustawa aljuz'i. Yani hii biolojia mtu anaweza kusoma katika mustawa juz'i, sehemu fulani tu ya kiumbe aliye hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa hapo? Hii ni tafsiri mashekh zetu wanatafsiria ya aya inayosema alladhi khalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba viumbe walio hai na kila kiumbe akamwekea usawa kwa namna alivyoumbwa huyo kiumbe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa. Lakini wayatadakhalu hadha alfar'u ma furu'i ahyaiya ukhra, lakini hii tawi la ilmu hii ya biolojia inaingiliana na tawi miongoni mwa matawi ya ilmu ya biochemistry, ambayo tutakuja kuiona. Biochemistry nayo imegawanyika katika makundi mengi pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alladhi khalaqa fasawwa, litakase jina la Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba viumbe na kila kiumbe akawekwa katika usawa wa namna alivyoumbwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tunakwenda vizuri eh? Hususan hasa hasa katika masala haya ma ilmi alwaratha wal kimia alhayawiya. Ukitazama kuna ilmu ya waratha kwa maana ilmu ya genetics, sawa, lakini wal kimia alhayawi na biochemistry, ukitazama ni matawi kama yanaingiliana hivi. Ilmu ya genetics tunazungumza masuala ya alwaratha, mambo ya mirathi. Vipi mtu anaweza kurithi maradhi ya pumu kutoka kwa wazazi wake? Vipi mtu anaweza kurithi kukosa ndevu kutoka kwa baba yake? Vipi anaweza kurithi? Ndivyo jinsi inavyokuwa. Tunakwenda sawa sawa hapa. Kwa hiyo ilmu, ukitazama ilmu alwaratha kwa maana ilmu ya genetics wal kimia alhayawiya na ilmu ya biochemistry ni kama vinataka kufanyaje? Kuingiliana hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anatisha. Wallahi, tukisoma Qur'ani harfiyan, bila shaka tutakuwa madaktari wazuri ni sisi Waislamu, wataalamu wazuri kabisa wa kuwajua viumbe ni sisi Waislamu, wataalamu wazuri wa masala ya ilmu ya anga ni sisi Waislamu, lakini wataalamu wazuri wa masala ya ilmu zote unazojua wewe, ilmu zaraa, ilmu ya mimea na mahasili katika mimea ni sisi wanadamu. Lakini Qur'ani wallahi tunaisoma kama wimbo, tunasoma matini, tunatafsiri, mashekhe wakubwa sisi tunaradi watu, ndio shida iko hapo. Lakini kuisoma Qur'an vile inavyotaka hatusomi kabisa, mbwembwe nyingi, lakini hatuna tunachojua katika mazingira kama hii. Ni hatari ndugu zangu. Kwa hiyo twende vizuri hapa. Kwa hiyo ilmu hizi mbili tumeona kuna waratha ambayo ni nini? Genetics, sawa, walkimia alhayawi na biochemistry. Hizi ukizitazama kwa haraka haraka ni kama zinaingiliana hivi. Tutaona kwa nini zinaingiliana hizi ilmu, tutakwenda sawa sawa. Lakini tahtamu al-ahya'u al-juz'iyatu bisuratin ra'isiyati bitafaulati baina an-nadhmi al-mukhtalifa fi al-khalya bima fi dhalika al-alaqatu al-mutabaddilatu baina ad-dana war-rana. Wataalamu wanasema tahtamu al-ahya'u al-juz'iyya, imechukuliwa umuhimu sana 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 ilmu ya biolojia katika viungo au sehemu fulani fulani za viumbe walio hai, bisuratin raisiya, ya kwamba hiyo imechukuliwa kwa sura au kwa picha kuu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tena bitafahulat, kutokana na utendaji wa hao viumbe hai au sehemu hizo za hao viumbe hai, baina nadhmi almukhtalifa, baina ya utaratibu wao ulio tofauti tofauti, fil khaliya, katika chembe chembe zinazopatikana ndani ya miili yao hawa wanadamu. Hapo tunakwenda sawa? Bima fi dhalika alalaqatu almutabaddilatu baina arrana wadana. Lakini kadhalika kama hayo hayatoshi, kuna mahusiano gani baina ya vitu vinavyoitwa adana, kwa maana DNA, warana na RNA. Tukizungumza DNA na RNA, manake tunazungumza al-ahmadu nawawi, manake tunazungumza asidi zilizo katika mfumo wa nyuklia. Tukizungumzia DNA na tukazungumzia RNA, manake tunazungumzia ile asidi iliyo katika mfumo wa nyuklia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukitaka kuijua tauhidi ya kweli, wasome viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tarallaha amama ainaik, utamuona Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kuna kuwa na mahusiano ambayo yanayobadilishana baina ya DNA na RNA, ambayo tunakusudia al-ahmadu nawawi, kwa maana zile asidi zenye umbo au tabia ya nyuklia katika mwili wa mwanadamu. Allah anasema sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema litakase jina la Mola wako mwenye uwezo wa hali ya juu, Mola ambaye ameumba viumbe wake kwa kila namna na kila kiumbe akawa sawa sawa kwa mfumo wa namna alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya namna hiyo. Lakini wataalamu wakasema kwa mujibu wa mashekh zetu namna walivyotufundisha, wakasema yudarisu ilmu al-ahyai al-khalawiya al-khasais at-tarkibiyya. Lakini kadhalika ilmu hii ya biolojia, ukienda katika masala ya kuzitazama zile chembe chembe katika mwili wa mwanadamu, ni maalum sana katika kufundisha atarkibia, chembe chembe zimeungana na nini na nini. Tunakwenda sawa? Walfiziolojia, na mabadiliko ya zile chembe chembe katika mwili. Sawa, tunafundishwa chembe chembe zimeshikana na nini na nini, lakini tunafundishwa mabadiliko ya hizo chembe chembe, fiziolojia. Tunakwenda sawa? Lakini kalil khalaya, lakini kadhalika bima fi dhalika sulukuha, na tunafundishwa silka ya zile chembe chembe. Unaelewa silka? Mwanadamu ana kitu kinachoitwa khulqa. Khulqa ni maumbile yake, huyu mwanadamu vile alivyoumbwa atakuwa hivyo. Alafu kuna kitu kinachoitwa silka. Silka maana yake ni nini? Ni kitu ambacho mwanadamu anaweza kuiga au kujifunza akawa katika hali hiyo, ndio inaitwa silka. Tunakwenda vizuri? Khulqa ni ile ambayo kaumbwa nayo, yuko hivyo, hata ufanye nini kubadilika kwake inakuwa ni ngumu. Lakini silka ni mtu anaweza kuiga au kujifunza. Ndio maana pale tunasema ukikaa na mtu mzuri na wewe utakuwa, kwa sababu unaweza ukaiga mazuri ya mtu yule. Hiyo ni silka, sawa? Kwa hiyo kadhalika na silka zake hizo chembe chembe katika mwili wa mwanadamu, watafaulatuha, lakini na utendaji wake. Tunasoma katika ilmu ya al-ahya, ilmu ya biolojia, wa bai'atuha, na hata mazingira ya hizo chembe chembe zenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunakwenda sawa? Lakini tatimu hadhi dirasatu ala saidain, ili darsa hizi zifanye vizuri katika utaratibu wake lazima ziende katika mambo mawili kuhusiana katika hizi chembe chembe zinazopatikana katika miili ya baadhi ya viumbe walio hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sehemu hizo mbili ni nini? Al-mujhariyun. Sehemu ya kwanza inaitwa al-mujhari, umbo la ile chembe chembe yenyewe, gamba lake lile chembe chembe yenyewe na utendaji wake wa juu katika hiyo chembe chembe yenyewe.
Tunafundishwa katika ilmu al-ahya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini waljuziyu, na sehemu sehemu za hiyo chembe chembe yenyewe. Mnakumbuka nyinyi tuliwahi kusoma vitu vinavyoitwa katika chembe chembe, vinavyoitwa zile dharra. Zile chembe chembe ndani yake zina atom, na ndani ya zile atom kuna vitu vinavyoitwa vina elektronatu saliba wa elektronatu mujiba. Tukizungumzia elektronatu saliba, maana yake ndani yake kuna mifumo ya umeme, lakini kadhalika elektronatul mujiba ndani yake pia kuna mifumo ya sumaku katika mazingira kama haya. Hii ndio almujhariyu, ni nje ya ile chembe chembe yenyewe, waljuziyu ni katika sehemu za ile chembe chembe yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema sabbihisma rabbika alladhi sabbihisma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasaw, litakase jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba kwa uwezo wa hali ya juu, lakini ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameumba viumbe wake katika mustawa na usawa unaokwenda sambamba na namna walivyoumbwa hao viumbe biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hamjaona ukubwa wa Allah hapa?
Tumeuona.
Hamjauona ukubwa wa Allah?
Tumeuona.
Haya yanapatikana fil kainati wahidati lkhaliya, yani katika wale viumbe ambao upweke wao au uzima wao unakwenda sambamba na upatikanaji wa chembe chembe katika miili yao. Chembe chembe hai zikifa katika mwili wa mwanadamu, na wewe inawezekana ukawa katika mashaka. Kwa mfano, kuna khalaya dimaghia, kuna chembe chembe zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu, takriban zinakadiriwa kufika mabilioni. Sawa, hizi chembe chembe ziko katika sehemu ya dhakira, katika sehemu ambayo inahusika na masuala ya kumbukumbu, uelewa, ufahamu na mfano wa hayo. Hizi chembe chembe namna alivyoziumba Allah subhanahu wa ta'ala, la tatabaddalu wala tamutu, hazina tabia ya kubadilika badilika na wala hazina tabia ya kufa, kwa sababu kama zitakuwa na tabia ya kubadilika badilika, na wewe utakuwa unabadilika badilika kiakili, na kama zitakuwa na tabia ya kufa afu zinazaliwa nyingine, maana yake na wewe kimaarifa itabidi wewe unakufa. Kila baada chembe chembe zikifa, maana yake kimaarifa unaanza kujifunza tena, yote yanafutika katika mazingira, yani unaanza kujifunza kutembea kawaida kidogo kidogo mpaka unajua kutembea, unaanza kujifunza tena a e i o mpaka unajua kusoma. Ingekuwa hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila kitu mahala pake. Si tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya ni mambo makubwa sana ndugu zanguni, inatakiwa tusome hivi Qur'ani, sio kusoma matni alafu una tafsiri, ukisha tafsiri shekhe mkubwa wewe dalili.
Naam.
Lazima tusome Qur'ani harfiyan. Tunakwenda sawa, ili mambo yawe katika mustawa na hali iliyokuwa sawa. Mathal bakteria, mfano wa bakteria, sawa, yani zile khalaya ni mfano wa bakteria. Siku moja tulikuwa tunasoma pale Ghazali, katika soma soma yetu mashekh zetu akatuambia kuna wakati imefahamika kwamba hizi khalaya pia huwa zinagombana, zinapigana baina ya khalaya na khalaya. Ndio maana wanasema hata vikombe vikikaa mahala lazima vifanyeje?
Mgongano.
Kukapatikana lazima kuwe na uvumilivu. Panapokaa watu wawili lazima hawawezi kukaa miaka yote bila kukwaruzana. Hiyo ni kawaida. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri.
Naam. Amin.
Wakadhalika fil khalaya almutakhassisati fil kainati adidati alkhalaya mathal albashar. Lakini kadhalika na chembe chembe maalum kabisa, chembe chembe hizo zinazopatikana kwa viumbe walio hai, tena wenye tabia ya kuwa miili yao ina chembe chembe nyingi zaidi, mfano wanadamu. Mathalul bashar, mfano mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba ana chembe chembe nyingi zaidi katika mwili wake. Tunakwenda sawa? Ana chembe chembe nyingi zaidi katika mwili wake. Hapa albashar anatumika mwanadamu, lakini albashar inaweza kuwa ngozi vile vile, inategemea na mahala lilipokaa. Ndio lazima tuwe na ufasaha wa lugha ya Kiarabu, tufasiri mambo katika taratibu zake, na kila fani ina lugha yake. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu imeonekana yeye ndio kiumbe ambaye ana chembe chembe nyingi zaidi, na haya mambo aliwahi kuyasema hata Imamu Ali. Tunakwenda sawa? Ali ibn Abi Talib ana maneno anasema, Dawauka fika wama tubsiru wa dawauka minka walakin la tash'ur atahsabu annaka hayyinun wa tahsabu annaka jarmun saghirun wa fika ntawa alalamu lakbar. Amesema bwana mkubwa huyu, dawauka fika, dawa yako ipo kwako, ndani yako wewe mwenyewe mwanadamu, lakini bahati mbaya wewe hujui kama dawa yako ipo ndani yako wewe mwanadamu. Ukimsoma Ibnul Qayyim anasema fal insan fatabib man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani tafarruquhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani ziyadatuhu wa man ya'rif ma yadhurru bil insani naqsuhu. Ndio utamjua Ibnul Qayyim ni nani, sio mbugila, ni mtaalamu katika ilmu ya maarifa ya science, hakuwa mbugila Ibnul Qayyim. Sikiliza bwana mkubwa huyu. Bwana mkubwa huyu anasema, yani ukitaka kumjua daktari bora ni yule ambaye anajua nini na nini kikizidi katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu atapata madhara. Kwa mfano, we mwanadamu hapo ulipo, yani aina ya homoni inaitwa alparathormone, ikizidi katika mwili wako lazima upate goita. Goita ni kile kinaota hapa kule Kigoma kinaitwa kimilomilo. Sawa? Na hiyo sababu yake ni nini? Sababu inakuwa hivi. Mwanadamu katika mwili wake kunazalishwa umeme. Ule umeme ndio ambao unatengeneza mwili wa mwanadamu unakuwa na joto. Tunakwenda sawa? Sasa kuna wakati damu wakati inatembea inakuwa na kalsiamu dammi almutaayini wa kalsiamu dammi ghairi almutaayini. Kuna kalsiamu ya damu ambayo imeyayuka inatembea na damu. Sasa ikiwa kama damu itakuwa calcium imepungua, maanake damu inaelekea kuganda, hiyo inakutana na madini ya phosphorus, basi ile damu inayaushwa inakuwa nyepesi, joto linapanda, damu inatembea vizuri mwilini katika hali za aina kadha. Sasa kama imepungua, hapa katika shingo yako kuna tezi nne zinaitwa ghuddatu. Hizi tezi nne hizi zina kazi ya msingi. Miongoni mwa kazi za msingi huwa zinatoa aina ya homoni inaitwa albaratharmoni. Albaratharmoni hii inapotolewa katika shingo yako inakutana, inapoingia katika damu inakutana madini ya phosphorus, inatengeneza umeme, mwili unapata joto, damu inakuwa salama kwa huyu mwanadamu. Tunakwenda vizuri? Ikiwa katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa huyu mwanadamu anapata salama, damu inatembea vizuri, mwili unakuwa imara, akili inakuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi tezi kama zitahadaiwa au zitadanganyika zikawa zinatoa tu homoni alparathormone bila utaratibu, hii inaweza kumpelekea mwanadamu akapata anakras, goita likaanza kutoka. Na katika mazingira kama haya, Ibnul Qayyim anasema si daktari aliokuwa bora ni yule ambaye anayejua hii goita hii ni kwa sababu ya ziada ya aina ya homoni inaitwa alparathormone. Sasa ili daktari aliokuwa bora anafanya nini? Ni kutafuta njia ya kupunguza hiki kilichozidi katika mwili wa mwanadamu ili mwanadamu abaki kuwa salama biidhnillah. Unaona walivyokuwa watu mabingwa hawa katika ilmu ya fizia ya science. Wewe kazi yako kuparamisha mishipa ya shingo kwa tafsiri yako, kwa matni na tafsiri. Hii ni hatari, lazima tusome Qur'ani dakhilia, yani harfia, harfu kwa harfu ndani tuweze kufahamu vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Si mnanielewa vizuri hapo? Lakini akasema daktari bora ni yule ambaye anajua nini kikipungua kitaleta madhara. Lakini daktari mzuri ni yule ambaye anajua vikiungana nini na nini katika mwili panaanza tatizo. Lakini daktari bora ni yule ambaye anajua vikiachana nini na nini panaanza tatizo. Ndio elimu ya biolojia tunaanza, tutaenda katika biochemistry pia. Mtakuja kuona Qur'ani ishatufundisha haya biidhnillah, lakini sisi tuko mbali sana. Zaidi ya hapo ni matini tu basi, ndio tumekaa hapo sisi. Shida katika mazingira kama haya. Kwa hiyo anasema bwana mkubwa Imamu Ali, dawa yako ipo ndani yako, lakini bahati mbaya huoni, na dawa yako unayo mwenyewe, lakini bahati mbaya Haujui. Watahsabu annaka jarmun saghirun, akasema na unajidhani kwamba wewe ni kakiumbe tu kadogo kadogo tu hivi, upo tu duniani unafanya mambo yako, yaani unadhani wewe katika hali za namna hiyo. Anasema wafika mtawa alalamul akbar, na ndani ya mwili wako umekunjuliwa ulimwengu mkubwa kabisa, kuna mambo yanaendelea humo ndani ya mwili wako. Maneno ya Imamu Ali anasema maneno haya, hakuna microscope ya kuchunguza haya mambo. Anasema maneno haya, bila shaka hawa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa wamemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad, maarifa makubwa lazima wawe nayo. Tunakwenda sawa hapo? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mwili wa mwanadamu kuna chembe chembe, ulimwengu mzima upo unaendelea na kazi zake katika hali ya aina moja au nyingine. Ukisoma khalaya zinazopatikana katika macho ya mwanadamu utachoka wewe. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tukimalizia tunasema fahum bunyatu wa wadhifatu lkhalaya, basi huyu mwanadamu tunawaita hao ni jengeo lilojengwa kutokana na chembe chembe. Wa wadhifatu lkhalaya huwa amrun asasiyun fi jamii lulumi lahyaiya, lakini kadhalika na kazi ya hizi chembe chembe katika mwili wa mwanadamu huwa amrun asasiyun, hilo ni jambo muhimu sana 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 fi jamii lulumi lahyaiya, katika jumla ya ilmu zote za biolojia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Maana ukizungumza biolojia unazungumza jumba zima, na ukizungumza furui zake ndio utakuja katika biochemistry, utapata kuna ilmu zaraa, ilmu ya mimea, ilmu ya tarbiyatul mawashi, kuwalea wanyama, ilmu tashrihi, utapata anatom, utakwenda katika ilmu alwaratha, masala genetics yayo na mfano wa hayo, na yapo mengi, yapo matawi mengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa. Wayahtamu ilmu alahyai aljuz'i, lakini kadhalika hii ilmu ya biolojia kwa kuwasoma viumbe walio hai kwa sehemu sehemu zao. Sema hii imechukuliwa umuhimu wa hali ya juu. Yushakilu khas fi aujuhi tashabuhi wal ikhtilafi baina anwa'i alkhalaya, inachukuliwa katika kwamba ni ilmu maalum sana fi aujuhi tashabuhi, katika kufananisha baina ya zile chembe chembe, chembe chembe hizi na zile zinafanana. Wanafanya hivyo wataalamu katika ilmu hii, alladhi khalaqa fasawa. Tunakwenda sawa. Wal ikhtilaf baina anwa'i alkhalaya, lakini na kutofautisha baina ya aina ya chembe chembe hizi za ubongo na aina ya chembe chembe zingine zinazopatikana maeneo mengine katika mwili wa mwanadamu. Zipo chembe chembe kila dakika zinazaliwa na kila dakika zinakufa. Tunakwenda sawa katika mwili wa, tena mamilioni kwa mamilioni. Ni hatari sana, yani humu na ulimwengu mzima unafanya kazi zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zinakula chembe chembe kama kawaida, zinafanya kazi kama kawaida, ndio wewe unakuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bainama yahtamu ilmu tashrihi bidirasati tarakibi ala mustawa akbar mithlu al-a'dha'i wal ajhiza. Kama jinsi ambavyo haitoshi, tunasema vile vile ilmu ya tashrih, ilmu ya anatom. Ilmu ya anatom hii ni darsa maalum at-tarakib, ikielezea mpandano au mshikamano ala mustawa akbarin, kwa kiwango kikubwa, mathala al-a'dha, mfano viungo vya huyu mwanadamu. Tunakwenda vizuri? Kila kiungo cha mwanadamu, lakini wal ajhiza, na system yake nzima, hicho kiungo cha huyu mwanadamu. Kwa hali ya namna hii sasa tunahitaji kuisoma Qur'ani harfiyan, nje ndani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Man qala ana alimun fahuwa jahil. Abu Bakr ni Siddiq, Sayyiduna Abi Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu anasema man qala ana alimu, ukisikia mtu anapita kujigamba mimi ndo najua sana, fahuwa jahil, mjinga tu huyo. Kwa sababu gani? Arifta shay'an wa ghabat anka ashya, umejua kidogo, vingi hujui. Hiyo ndo shida inapokuja katika mazingira kama hayo. Arifta shay'a wa ghabat anka ashya, yani kwa maana umejua kidogo tu lakini vingi we hujui. Na mtu bora ni yule ambaye anasema hiki mimi sijui, nikae chini nisome, nisomeshwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na waasa vijana wangu, msiwe ni watu ambao mnaokurupukia sheria.
Msiwe ni watu ambao mnaikurupukia Qur'ani wala hadithi za Bwana Mtume wala maneno ya wanachuoni mpaka muyafanyie tahqiqi ilmiyan, yani uhakika wa kiilmu, sio kusema sema. Kusema najua mnaweza. Tunakwenda vizuri? Kusema najua mnaweza, na sio kunukuu pia. Kunukuu pia mnaweza. Nataka ukinukuu maneno ya mwanachuoni basi tuwekee na ilmu ndani tuone. Huu ndo wasia wangu, si mnanielewa vizuri? Na tuisome Qur'ani kwa undani, sio kwa kubabaisha babaisha. Unasoma matini, unatafsiri neno kwa neno, alafu unataka wewe uwe ni shekhe mkubwa. Tanzania wakuheshimu wewe ndio shekhe mkubwa, wengine wote hawajui. Kenya wawe mashehe, yani wote wawe hawajui, unajua wewe tu. Rwanda, Burundi, kote hawajui, unajua wewe tu. Basi wewe umekuwa Mungu. Mungu mwenyewe anasema kila mwenye ilmu yupo mwingine mwenye ilmu zaidi yake. Uwe wewe tu, wewe nani? Kwa hiyo epukaneni sana na haya mambo. Tunakwenda vizuri? Kwa sababu najua ilmu ni bahari, la nafadha limaihi. Hakuna mtu anaweza kumaliza maji ya bahari, yupo? Kam qala la adri ulul albab. Ni mara ngapi tunaona watu wenye ilmu nyingi sana wanasema mimi sijui jambo fulani. La ilma indi laisa aiban qawluha, kusema sina ilmu sio aibu. Alaibu an yufta bighairi sawab, aibu ni kuchorachora katika unayoyasema. Yakiingizwa katika mifumo ya kiilmu yanaonekana mbona hii michoro mingi sana, lakini mwenyewe unaona babu kubwa. Huu mtihani. Na ndipo tulipofikia katika zama za sasa. Mjinga ndo anaonekana ana maarifa, mwenye maarifa ndo anaonekana mjinga. Ndio dunia ya sasa. Imamu Shafi anasema nilibishana, sikubishana na mtu mwenye ilmu ila nilimshinda. Nilimpa hoja za kiilmu akavunja zile hoja kwa ilmu, sio kwa nukuu. Tunakwenda vizuri? Lakini nikabishana na mjinga, mjinga akanishinda. Kwa nini? Mimi nampa hoja za kiilmu, yeye ananiletea nukuu. Shida ndio iko hapo. Mjinga alivyo, wewe utamletea hoja za ilmu, yeye anakuletea nukuu. Kasema fulani, kasema fulani, amesema kwa mtazamo wake. Kwani maneno ya fulani ndio sheria? Alokuambia nani kwamba maneno ya fulani ndio sheria? Fulani kasema alivyoelewa yeye aya, kaelewa kwa hali hiyo. Sasa sio lazima na mimi nielewe hivyo alivyoelewa huyo. Mimi nitachukua kanuni zangu kwa mujibu wa taaluma. Je, hii kanuni hapa inaingia inasemaje? Inasema 1, 2, 3, 4. Nitapima mizani ya kiilmu katika yale maneno, itanambia aha, iko sawa. Nitasema tafsiri ya hapa ni 1, 2, 3 kwa mujibu wa ilmu yangu namna ilivyo. Sasa ikienda sambamba na maneno ya huyo mtu, nitasema pia huyu mtu kasema nilivyosema mimi, na kapita. Nafikiri pia huyu mtu alipita katika mbinu 1, 2, 3, 4 za kiilmu, akatokezea hapa alipotokezea. Lakini kwa kusema tu amesema fulani, amesema fulani, sio ilmu hiyo, nukuu. Sasa Imam Shafi anasema nilishindana na mtu mwenye ilmu nikamshinda. Hakuwahi kunishinda mwenye ilmu hata siku moja, lakini nilishindana na mjinga, mjinga alinishinda. Kwani wewe utatoa ilmu kubwa alafu anasafihi kwamba hamna lolote. Sasa huyo wa namna hiyo si jahil murakabu. Aiwa, kwa mazingira kama hayo inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kila la kheri, nanyi msiwe hivyo. Huu ni ulimwengu wa wajinga ndio wanaotamba, lakini wenye ilmu kimya, wala tauwaoni inshallah. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wake ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah darasa lijalo tutaendelea katika furui ya biochemistry, muone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muone Waislamu namna tulivyo madaktari bingwa na wataalamu katika ardhi hii, lakini tumepotezwa na Mayahudi kwa kutiwa ujinga wa kukaa na kusoma Qur'an na kutafsiri kwa matini tu basi kuishi hapo, ndio wanachuoni wenyewe. Hapo ndo tumetiwa ujinga na tumekuwa wajinga kweli kweli katika mazingira kama haya. Assalamu alaikum.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.